Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho kukujulisha ni kwa namna gani Bwana Juma Lokole kajichanganya tena na ameyatimba vibaya mno. This time around sijui anachomokaje kwenye hili, lakini Mungu tuawe naye na tuendelee kumwombea kwa sababu mtu aliyeingia of course ni maji marefu kwa kweli, maana ni Mange Kimambi. Jana video ya Anjella kusambaa katika mitandao ya kijamii ilianzia kwa Juma Lokole. In case you don't know, basi unalijua hilo sasa. Na ilivyoanzia katika akaunti ya Juma Lokole, baadaye Mange Kimambi akaja kutusanua huku akimchana Juma Lokole kwamba aache kutumia content zake kwa sababu anaweza akampoteza kabisa. Anasema ameidownload ile content kutoka kwenye app yake yeye Mange Kimambi, na ni si audio ambayo labda Anjella amezungumza leo. Anasema Anjella alizungumza muda mrefu na hiyo ilipatikana muda mrefu, huku akisema alitumia gharama kubwa sana kuipata hiyo audio, alafu wao wanakuja kuposti bure bure, na ameahidi kabisa kwamba atamchukulia hatua na anaweza akaipoteza akaunti yake kabisa, na anasema aombe Mungu chonde chonde, kama hatoacha anachokifanya, haamini kama anaweza akamaliza mwaka akiwa na access ya akaunti yake. Sasa ameongea maneno mengi sana ambayo ni mazito kidogo, ningekusomea ujumbe wa Mange Kimambi, lakini ni ujumbe ambao aliuchapisha baadaye akaufuta, ila mimi bado ninao hapa kwa sababu nili screenshot. Lakini changamoto ambayo siwezi kuusomea, tunafahamu uandishi wa Mange Kimambi, kuna matusi kidogo na kuna majina ya ajabu ambayo amemuita Juma Lokole akimuhusisha na tabia za ajabu vile vile ambazo kiukweli ndani ya nchi haziruhusiwi kabisa. So na mimi siwezi kuzizungumzia kwa sababu inaweza ikaonekana kama naendelea kuzipigia promo na kuzitangaza zaidi. Lakini ukweli wa kinagaubaga ni kwamba ile audio ya Anjella ni ya muda mrefu na imeanzia kwa Mange Kimambi, ndiko ambako Juma Lokole inasemekana ameichukua na akaja akaipublish katika mtandao wa kijamii, huku Mange Kimambi akimind na kusema anaweza akamfanya kitu kibaya kwa sababu ile content ilikuwa ni ya kwake. Sasa haya maji aliyoyaingia Juma Lokole yamekuwa marefu kidogo, na tunamwachia yeye pamoja na Mange Kimambi watajua namna gani ya kumalizana. Lakini leo hii ukiingia kwenye page ya Mange Kimambi ameshaifuta hiyo posti, maana aliweka na picha yake kabisa inayomuonyesha Bwana Juma Lokole, na ameiondoa kabisa. So hiyo ni kama haipo tena kwenye page ya Mange Kimambi. So wewe una maoni gani juu ya hili? Na unahisi intention ya Juma Lokole ilikuwa ni nini? Tunafahamu kabisa kweli ampendi Harmonize, lakini je, kulikuwa na umuhimu wa kuisambaza hii sasa? Huwezi kumlaumu pia Juma Lokole kwa sababu umbea na udaku ndo kazi yake na ndo namlisha na inamfanya awe mjini. So alikuwa kazini na amefanya kazi yake. Nini kifanyike ili kuondoa mambo kama haya? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.